الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن عظيمنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Na wasieni ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo kwamba naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kushikamana na maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo yake. Na faida za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupata mafanikio hapa duniani na kufuzu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kiyama. Inna lilmuttaqina mafaza. Watukufu wa Islam, tukiwa katika zama za kumuadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi cha kumtafakari mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyapokea kuzaliwa kwake, mazazi yake, tukiwa katika kipindi cha kutafakari mafundisho aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi ata thuriya dukhuli fi qawlika ya ibadi wa an arsalta li ahmada nabiyya. Kuyafanya yote haya, kuyatafakari mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyatafakari mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo yanayoleta sharafu kubwa kwa mtu mu'min, mambo yanayoleta utukufu mkubwa kwa mtu mu'min. Ndio nimesoma maneno ya mmoja katika shuara mabingwa kwamba wa mimma zadani sharafan watiha, katika mambo ambayo yameniongezea mimi utukufu na cheo, wakitu bi akhmusi ata'u thuriya, mpaka najiona kama vile sitembei tena ardhini, niko angani. Kule iliko nyota ya Thuraya na mimi niko kule kule. Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kuingia kwanza katika neno la Mwenyezi Mungu pale aliposema ndani ya Qur'ani, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ametuita kuwa ni waja wake, wenye kumtii na wenye kumwasi, wenye kumwamini na wenye kumpinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kundi amelitupa mkono. Lakini kitu kingine kinachotupa matumaini na sharaf na utukufu ni kutumilizwa kwetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni sharaf, basi kutathmini mazazi yake, kutathmini mafundisho yake ni katika mambo yatakayozidisha ule utukufu wetu.
Watukufu ndugu zangu katika imani, kipengele ninachotaka leo tukitafakari kwa pamoja kwa muda mfupi ni kipengele cha akhlaqun nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu lana al-Mawla subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Mola subhanahu wa ta'ala anamsifu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba ana mengi ya kusifiwa. Umbo lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la aina yake ni la kusifiwa. Ana mambo mengi ya maajabu katika maumbile yake ya kawaida aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Cheo chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni cha kusifiwa. Yeye ni ashraful anbiya wa imamul mursalin, ndiyo mtukufu wa manabii, ndiyo imam wa mitume mursalin. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye yuko daraja la juu mpaka amewazidi malaika. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famila shiqaqi. Wanatuambia watu wa tauhidi, na hilo limewekwa ni katika mambo ya kitauhidi kulizingatia kwamba wa afdalul khalqi ala al-itlaqi, kiumbe bora kwa kuachilia kabisa, usiwe na shaka, kwa kukompea na viumbe vyote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani achana na malaika, sijui kina Jibril alayhi salam, kina Azrail alayhi salam, achana na kila, achana na Al-Kaaba, achana na Masjidil Haram, achana na kila kitu, kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Wa in dalla ala shay, neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala linafahamisha nini? Linafahamisha kwamba hakuna kitu kinachomata, hakuna kitu kitakuwa ni kizito katika mizani ya mja siku ya Kiyama, hakuna kitu chenye thamani mbele ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala kuliko tabia za mtu. Hakuna kitu kina thamani kuliko tabia. Ndio maana hakusifiwa mtume kwa swala wala kwa saumu wala kwa kusoma Qur'ani kwamba huyu ndo msomaji wenu wa Qur'ani bingwa, huyu ndo nani. Kasifiwa kwa tabia. Kwa hiyo tunawajibikiwa kuzisoma tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Al-Imam Muhammad Ali Sabuni katika Safwatu Tafasir katika aya hii ameeleza akwali za ulama mbalimbali, akaeleza kwamba namna gani zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utastafidi, tabia ni nyingi sana. Mtume alikuwa na tabia ya ujuzi. Ujuzi pia ni tabia, yani mtu kuwa na tabia ya kupenda kujua. Kwa nini mimi sijui science? Kwa nini mimi sijui dini? Kwa nini mimi sijui kompyuta? Kwa nini mimi sijui kurusha ndege? Kwa nini mimi sijui? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amejisifu kwa tabia hii, asema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa, mimi ni mwalimu hasa. Yani ule ujuzi, mimi nimefika mahala kila anayetaka kujua jambo anifuate mimi. Katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole mpaka Mwenyezi Mungu kamsifu bil mu'minina raufur rahim. Katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alhaya, alikuwa ni mwingi wa haya. Katika tabia za Mtume alikuwa ana subira. Katika tabia za Mtume alikuwa mwadilifu. Katika tabia za Mtume alikuwa ni mkarimu. Tabia za Mtume ni nyingi. Qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin, mama Aisha anatuambia kana khuluquhu alquran.
Tabia za mtume ni nyingi, hamtazimaliza. Ukitaka kuzijumuisha soma Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka tuiangalie tabia moja tu, nayo si nyingine ni alhaya. Alhaya, wama adraka mal haya, tabia ya haya katika tabia kubwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, haya huwa alkhuluq alladhi yahuthu ala fi'li jamil wa tarki alqabih. Haya ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu mu'min, kwa sababu definition, taarifu ya haya, huwa alkhuluq alladhi, ndio tabia ambayo, ndio kitu ambacho, ndiyo mashine ambayo, ndiyo mtambo ambao yahuthu ala fi'li jamil, unamsukuma na kumuhimiza mtu na kumvuta mtu na kumwelekeza mtu katika kutenda matendo mazuri, wa tarki qabih, na kuacha matendo mabaya. Alhaya. Mazuri yote tunayoyaona yanafanywa na baadhi yetu ni kufanya kazi jani ama tabia ya haya ndani ya nafsi zao, lakini mabaya yote tunayoyaona yanafanywa pia vile vile na baadhi yetu ni kwa kukosekana tabia ya haya ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia ya haya sote. Nafasi ya haya ni ipi? Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islami al-haya. Hakika kila dini ina mfumo wake, ina tabia zake, ina kipambo chake. Watu wana dini zao, wana mifumo yao walioiweka, wanayoiita kuwa ni dini. Wanamiza vitu vinavyowapambanua wao katika dini yao na dini nyingine. Sisi Waislamu, miza yetu inayotupambanua ili uweze kujua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Rasulullah anasema inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islami alhaya. Kila dini ina tabia na tabia za Uislamu ni haya. Watukufu ndugu zangu katika imani, haya jinsi ilivyokuwa ni kitu kikubwa, pia ni min sifati la, jinsi ilivyokuwa ni kitu kikubwa. Haya ni katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote jambo likiwa ni kubwa utamuona Mungu ndani yake. Ala sabili almithal, for example, kumswalia mtume ni kitu kikubwa, utakuta kuna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Basi kwa kuwa haya ni kitu kikubwa, utamuona Mungu ndani yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddaha sifra. Mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika Mola wenu mnayemwabudu aliyewaumba ana haya, tena ni mkarimu, anamuona haya mja wake pindi anaponyanyua mikono kumuelekezea yeye, anaponyanyua mikono kumuomba Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona haya ayarudahuma sifra, kuirudisha ile mikono mitupu, asimpe kitu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojipamba na sifa ya haya. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, sisi ni nani mpaka hatuna haya? Hatujali tunalolisema, hatujali tunalolifanya, hatujali tuko wapi, hatujali ni saa ngapi, hatuchagui cha kuangalia, hatuchagui cha kukionyesha, hatuchagui pakuwepo na pakuto kuwepo. Sisi nani kama Mwenyezi Mungu amejipamba na tabia ya haya?
Lakini kana kwamba hilo halitoshi, alhayatu min sifati rusul, haya pia ni katika sifa za mitume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta, hakika ambacho watu wamekiwahi ambacho kilikuwepo na kinatokana na maneno ya mitume ya mwanzo iliyopita ni idha lam tastahi, kama wewe hauna haya, fasna ma shi'ta, fanya utakalo. Kwamba mitume wote walipambika na tabia za haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake yeye alikuwa ashaddu nasi hayaan min al-adra'i fi khidriha, ana haya kuliko mwanamke mwanamwali katika stara yake. Mimi na wewe ni nani mpaka hatuna haya watukufu wa Islam? Iko wapi bidhaa ya haya katika kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 1444 tangu kuhama tu, ukiachilia kuzaliwa na kipindi cha mafundisho alichokitumia kutufundisha. Haya imeondoka katika maisha ya Waislamu. Lakini niseme kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia haya ni katika tabia za juu sana za Kiislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makarimul akhlaqi ashara, tabia njema ni mambo 10 tu. Ukisikia tabia njema, tabia njema ni mambo 10. Yaksibuha Allahu liman ahabba, mambo 10 haya Mwenyezi Mungu anamgawia mpendaye. Atakayekuwa nayo huyo ana tabia njema. Sidqul hadithi, kwanza ni ukweli katika mazungumzo. Muislamu hasemi urongo. Wasidiqu taassi fi ta'ati Allah, ukweli wa kuigiza katika taa. Watu waige katika taa, vile unavyomuona mzazi wako anavyokwenda msikitini, anavyosoma Qur'an, anavyoishi vizuri na mamako, anavyofanya mambo yake, anavyofanya kazi zake kwa uaminifu. Iga katika taa. Wa i'ta'u sa'il, kumpa mwenye kuomba ni katika tabia njema. Wewe ukijiona una tabia ya ukarimu, anayekuomba unampa, basi umesifika na tabia njema. Wa mukafaatu salih, kumlipa mtu aliyefanya jambo jema. Mtu amefanya vizuri ukamlipa, hata kama huna cha kumlipa ukamwombea dua. Wa hifdhul amana, kuhifadhi amana ni katika tabia njema. Wasilatu rahim, kuunga udugu ni katika tabia njema. Tadhammumu lisahibi, kumhifadhi, kumchunga, kumlinda rafiki, kumhifadhi rafiki, kutokumbomoa mwenzako akiwa karibu au akiwa yuko mbali. Usifike mahala mwenzako hayupo ukaulizwa kuhusiana na habari zake ukabomoa kabisa, wewe huna tabia njema. Wa iqra'u dhaif, tabia ya kukirimu wageni, hii ni tabia kubwa, lakini kilele cha tabia njema 10, wal haya'u ra'suha. Mtume anasema wal haya'u ra'suha, haya ndiyo kichwa cha tabia njema. Watukufu ndugu zangu katika imani, tujenge tabia ya kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, an yastahi al-'abdu min rabbih an yajidahu haythu naha, ni kuona haya mja Mola wake asimuone pale alipomkataza. Mola wako amekwambia usilewe, usilewe, usizini, usizini, usiseme urongo, usiseme urongo, ndio umemuona haya Mola subhanahu wa ta'ala. Tujenge tabia pia ya kuziona haya nafsi zetu sisi wenyewe. Na kuiona haya nafsi ni nini? Ridha nafsi bin nafsi wa qana'atuha bidun, ni nafsi yako kujikubali vile ilivyo, ujikubali kwamba mimi kiwango changu cha elimu ndio hiki, yule mwenzangu amenizidi, ngoja nimpishe. Mimi kipato changu ndo hiki, mwenzangu yule amezidi, ngoja nimpishe, ngoja nimuombee dua, ngoja nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujenge tabia ya kuona haya watu. Tukijenga tabia ya kuona haya watu, ulimwengu utakalika. Wal haya'u minan nas, kuona haya watu, yakunu bikaffi al-adha anhu, kunapatikana kwa wewe kujichunga yasiwafike maudhi wao kutoka kwako.
Usiwaudhi watu kwa ulimi wako, kwa mkono wako, kwa matendo yako, haiwezekani. Ndio tunasoma katika akhlaqu sahaba, tabia za masahaba, kwamba mmoja ilikuwa anataka kuweka dawa ya kufukuza panya majumbani mwake, yani alale vizuri, panya wanamghasi, wanamharasi. Basi kila aina ya mbinu anayopewa anasema hapana, watatoka panya hawa watahamia nyumba ya pili, atapata adha jirani yangu, wakati adha hii mimi siitaki. Angalia khuluqul haya minan nas, tabia ya kuona haya watu ilivyowajenga masahaba. Lakini sisi leo mtu anachimba kabisa mtaro wa maji taka, unatiririsha kwa mwenzake, kwa jirani yake, wala yeye hajali. Basi kuona haya watu kunapatikana kwa kujizuia wewe yasiwafike maudhi kutoka kwako. Lakini watarki almujahara bilqabih, kuona haya watu pia vile vile kunapatikana kwa kuacha kudhihirisha mabaya. Yani usifanye jambo baya mbele za watu litakalo wakerehisha, litakalo wachukiza, litakalo waudhi, kwamba nilitaka niseme neno hili, lakini ningelisema neno hili babangu angechukia, kakaangu angechukia, rafiki yangu pale kwenye kikao angechukia. Kwa hiyo mimi nimeliacha kwa ajili ya sijakachukia. Umeabudu na una malipo makubwa, wewe ni muumini uliyekamilika. Allah tabaraka wa taala yakulu biqawli yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh.